Wananchi kutoa ridhaa yao kwa asilimia 66 na zaidi, yani theluthi mbili ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla wake ilikuwa mara ya kwanza Wazanzibari wao wametutangulia. Mwaka 2010 walipiga kura ya namna hii, na ndio katiba yao ikaweza kuwepo madarakani, na ndio ikafanya vifungu vingi kwenye vinavyohusiana mambo ya Zanzibar vilivyoko kwenye katiba ya muungano kuwa havina maana. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama taifa kwa ujumla wetu, bara na visiwani, tunaelekezwa na sheria hii namba 11 kwamba tutafika wakati ambapo imeshatangazwa, kuna na serikali imeshatangaza tayari. Tangazo hili lilitolewa tarehe 16 Oktoba mwaka 2014, na kuna tangazo la pili ambalo limetolewa tarehe 20 Oktoba mwaka 2014 kwa tangazo la serikali namba 415. Tangazo hili linasema siku ya kupiga kura ya uamuzi au ya maoni wanasema wengine, lakini referendum, siku ya kupiga hiyo kura itakuwa tarehe 30 Aprili mwaka 2015. Na ndio maana swali lako bwana Masako nauliza, je, muda unatosha? Na pia anasema kwenye hili tangazo la serikali namba 415 kwamba kipindi cha kupiga kampeni, kutakuwa na kampeni, tutaeleza vizuri tu undani wa hii sheria. Kipindi chenyewe kitakuwa ni kuanzia tarehe 30 Machi mpaka tarehe 29 Aprili mwaka 2015, mwaka huu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 30, nafikiri tumebakisha muda mfupi tu kama mwezi mmoja sasa huu, tarehe 30 kama ya leo, tarehe 30 Machi, kwa sababu hapo nafikiri mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Tarehe 30 Machi ndio kampeni zitaanza mpaka tarehe 29 Aprili, na inasema kwamba baada ya hapo, ina maana tarehe 30 Aprili ndio siku yenyewe ya kupiga kura. Tangazo la serikali namba 415 lililotolewa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka jana, na swali lenyewe la kupigiwa kura na lenyewe limeshatoka kwa mujibu wa sheria. Baada ya katiba inayopendekezwa kutolewa hadharani, serikali, tume ya uchaguzi inatakiwa itoe hilo tangazo ndani ya siku 14, ndani ya siku 7 baada ya tangazo, katiba inayopendekezwa kutolewa. Ina maana lazima serikali kwa kupitia hiyo tume ya uchaguzi iweze kutangaza kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 iweze kutoa tangazo la swali litakaloulizwa, kwa sababu kwenye referendum watu wanaulizwa swali, je, unapenda? Kwa mfano swali linaloulizwa hapa ni kwamba, linaloulizwa na tume ya uchaguzi ni kwamba do you approve the proposed constitution, kwamba je, wewe unaridhia au unapitisha au unakubali katiba inayopendekezwa? Na kwa kawaida kwa mujibu wa sheria lazima, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4 pia lazima swali lenyewe lijibiwe na ndio au hapana. Tofauti na ile kura yako Bwana Masako ya kipima joto ya maoni, kura yenyewe ambayo kuna wengine wanasema sijui. Kwa mujibu wa sheria hii hakuna mtu atakayesema sijui. Ni aidha useme ndio au useme hapana. Hakuna nafasi ya sijui hapo. Sasa kama hakuna nafasi ya sijui, swali lako linazidi kuleta maswali mengine. Je, muda unatosha wa kuwafanya watu wajue wanachokipigia kura ili asitokee mtu wa kusema sijui? Kwa hiyo nadhani wenzangu watajibu vizuri haya maswali, lakini tufahamu kwamba pia kwamba swala la kura ya maoni sio geni duniani, sio kitu kipya. Tusidhani labda sisi ndio wa kwanza kufanya hivi. Mataifa mengi kwa mujibu wa historia yamefanya hii kura ya maoni tangu zama. Kwa mfano taifa la Uswisi mwaka 1500 hao jamaa walipiga kura ya maoni, kuna historia hiyo. Marekani mwaka 1800 kulikuwa na hii referendum. Mwaka 1858 Australia na New Zealand walipiga kura hii. Mwaka 76 kulikuwa na kura hii Spain. Mwaka 2005 kulikuwa Iraki. Mwaka 92 kulikuwa Afrika Kusini. Mwaka 92 pia Ghana na walipiga kura hii. Eritrea walipiga kura mwaka 93, Sudani mwaka 2010, Uganda mwaka 2000, Rwanda mwaka 2003. Kwa hiyo unaona Zanzibar mwaka 2010. Kwa hiyo sio sisi sio wa kwanza kufanya haya mambo yanayohusiana na kura ya maoni. Kwa hiyo ni vema Kenya wenyewe walifanya mwaka 2010. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni vema sasa sisi kama Watanzania tukajifunza kutoka kwa wenzetu. Je, wao walipigaje hii kura? Na unajua kwamba ili kura ya maoni iweze kuwa na maana, kulenga kule inatakiwa ina vigezo zaidi ya 8 ambavyo lazima mtu avijue. Mimi nikivizungumza hivyo nadhani wenzangu watasaidia sasa kwenda kwenye kusema huu muda unatosha au utoshi. Kitu cha kwanza, ili kura ya maoni au ili kura ya uamuzi iweze kuwa na maana kwa wale watu inayowalenga, Kwa sababu ziko aina mbili, kuna kura ya lazima ambapo kinachotoka pale ni lazima kitekelezwe. Na hii ndio aina ya kura hii, kwamba tutakaposema kwamba hii ndio katiba ambayo hatuitaki, ina maana mwisho wa siku kweli tutakuwa hatuitaki. Watakaosema kwamba hii katiba ndio ambayo inatakiwa, basi itakuwa kweli. Wakisema wengi, basi inakuwa inatakiwa. Kwa hiyo ni mandatory referendum, kwamba kinachotokana na maamuzi hayo ndio kinachoweza kutiliwa nguvu. Sasa kwa ufupi, vigezo vya referendum bora viko zaidi ya 8. Cha kwanza kikubwa ni kwamba kuwe na sheria inayotoa mwongozo wa hiyo kura itakavyopigwa bila kuwa na magumashi, bila kuwa na tashwishi, bila kuwa na matatizo hivi. Kwa hiyo lazima hilo tutalipima hapa. Je, sheria hii tuliokuwa nayo, sheria namba 11, je, haina mashaka? Alafu la pili, lazima kuwe na utaratibu utakaoruhusu watu wote wenye umri wa kupiga kura na wanaostahili kupiga kura waweze kupiga kura. Je, huu muda unatosha kweli kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura wakaweza wote kushiriki kikamilifu kwenye hii kura bila kuwa na tatizo? Hiyo kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, lazima elimu ya upigaji kura na elimu kuhusiana na hilo linalopigiwa kura iweze kutolewa. Hilo ni jambo la tatu ambalo ni kubwa sana. Je, huu muda tuliokuwa nao umetosha kweli kufikisha katiba inayopendekezwa kwa wananchi waweze kujua ni kitu gani watakachokipigia kura? Hiyo katiba inayopendekezwa, sijataka kujibu swali nani anaipendekeza, kwa sababu watu wanajua aliyeipendekeza nani, lakini baada ya kupendekezwa imewafikia wananchi. Jambo la nne ambalo ni kubwa, lazima kuwe na uhuru wa kujieleza. Wanaotaka kusema hapana wasipigwe mabomu ya machozi, wasiteswe, wasipigwe virungu na polisi, wasimwagiwe maji yenye upupu. Wanaotaka kusema hapana waseme hapana kwa raha zao, na wanaotaka kusema ndio na wenyewe watoe sababu zao, waseme ndio kwa raha zao. Asiwepo mtu wa kumbugudhi mwingine. Kwa hiyo la nne la uhuru wa kujieleza, pamoja na vyombo vya habari. Kusiwe na ile vitisho kwamba vyombo vya habari tunavitisha kwamba kwa nini mmeruhusu watu wa kusema no wakasema no, au watu wa kusema ndio wakasema ndio kwenye vyombo vyenu. Hakuna. Uhuru wa kujieleza kwenye kura bora ya maoni lazima iwepo. Jambo lingine la tano kubwa, lazima kusiwepo na vitisho. Tuliona juzi juzi hapa Scotland ilitaka kujitenga na Uingereza na wakawa wanapiga kampeni zao. Wakati fulani kulikuwa na malalamiko kwamba pengine kulikuwa na vitisho kwamba mkijitoa kwenye dola ya Uingereza, kwenye himaya yake, basi mtapata vikwazo, uchumi wenu utadorora na kadhalika. Kwa hiyo wengi wakawa wanatishiwa tishiwa hivyo. Mwaka 2010 hata Zanzibar pamoja na kupiga kura yao vizuri, lakini bado kulikuwa na vitisho vilikuwa vinaenda. Tuliokota vipeperushi vikitishia wenzao kwamba mkikataa serikali ya umoja wa kitaifa mtakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kulikuwa na hivyo vitisho. Kwa hiyo kura bora ya uamuzi, watu wapige kura bila kutishwa na mtu, wajue wanachokipigia kura ni kitu ambacho wamekichagua wenyewe. Jambo lingine karibu na mwisho ni kwamba lazima kuwe na tume huru ya uchaguzi. Tume itakayosimamia huo uchaguzi, huo upigaji wa kura iwe ni huru, isiwe ni tume inayolalamikiwa kila siku, oh karatasi hazitoshi, oh sijui hakuna wino kwenye sehemu ya kupiga kura, oh sijui matokeo yanacheleweshwa, kitu cha kutangaza saa 11 jioni mnatangaza kesho yake saa 7 usiku. Kwa nini tume hiyo inakuwa inalalamikiwa hivyo? Kwa hiyo kuwe na tume ambayo hakuna mtu anayeilalamikia, kila mtu anaamini kwamba imesimamia kwa haki bin haki na matokeo yanayotolewa ni matokeo ambayo hayana shida. Lakini na mwisho, swali linalotolewa lisiwe na utata, lisiwe na utata, liwe wazi. Kwa mfano kama hapa nasema, do you approve the proposed constitution? Mimi bado naona swali hili pamoja na kwamba liko straightforward, lakini bado lina matatizo kwa sababu hii proposed constitution nani ameipropose? Hilo lenyewe linarudi tena kwenye ule uhalali wa hiyo constitution inayokuwa inasema kwamba imependekezwa. Na mwisho kabisa, lazima kuwe na wasimamizi huru na waangalizi huru, kwamba watu watakaosimamia, asitishiwe mtu kwamba ukisimamia ukipata no nyingi kwenye eneo lako tunakufukuza kazi au tunakuhamisha. Vitisho vya namna ile havipaswi kuwepo kwa wale wasimamizi. Na pia waangalizi wapewe nafasi, waangalizi huru wa ndani na nje ya nchi waweze kuangalia. Kwa hivyo vigezo, ukivifuata hivyo vigezo, utaangalia, utajiuliza, je, muda tulionao unatosha hivyo vigezo vyote kuweza kuwekwa sawa mpaka tupate kura nzuri ambayo wananchi wote wataridhika na kusiwe na migogoro, tuendelee kuishi kwa amani?
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka kutoka kwa mkurugenzi huyu wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia, umepata kwa undani. Na lengo hapa ni kwamba uelewe hicho tunachokizungumza, kwa maana litakuhusu wewe, yeye na hali kadhalika mimi. Hivyo kwa ujumla wake tumeelewa hiyo kura ya maoni ni kura gani na undani wake kwa ujumla Ni kama ulivyogusiwa. Sasa kwa kuwa tuna swala hapa la muda uliopangwa, tumeshasikia vizuri sana juu ya hali hiyo ilivyo na sheria ipo na kadhalika. Sasa tuingie tu tumsikie mdau wa maendeleo Bwana Humphrey Polepole kwa kuelewa undani wa haya yanayotarajiwa kufanywa hatua kwa hatua kuanzia hivi sasa. Leo tunazungumza na tunaangaza hapa muda uliopangwa unatosha. Kuanzia leo mambo gani yanapaswa kufanywa mpaka siku tutakapokuwa tunatakiwa kupiga kura?
Nakushukuru sana Mr. Masako. Asante sana kwa watu wa Legal and Human Rights Center kwa kunikaribisha kuwa pamoja nao kushirikishana maarifa haya na Watanzania kuhusu mchakato wetu muhimu, adimu na adhimu wa kujizaa upya taifa letu la Tanzania. Wakili msomi Kaka Sungusia ameeleza vizuri kabisa kuhusu referendum ama kura ya maoni au kura ya uamuzi maana yake nini. Mimi sioni kama tuna maswali hapo. Kitu kimoja ningependa kuongeza hapo ni kwamba kumekuwa kuna uelewa potofu, sijui niseme miongoni mwa watu au baadhi ya watu wamekuwa wakieneza kwa makusudi uelewa potofu kuhusu kura ya maoni. Baadhi ya watu hawa wamekuwa wakinasibisha kura ya maoni kama mchakato wa kushindanisha kundi moja dhidi ya lingine. Wamekuwa wakinasibisha zoezi la kura ya maoni kama ushindi wa upande mmoja dhidi ya wengine. Kwa hiyo hata wananchi sisi huku kwa kiasi tunaanza kujinasibisha na upande ama wa ushindi ama upande wa kushindwa. Sasa hapo tunakosa mantiki kabisa ya zoezi lililoko mbele yetu. Na mimi simlaumu mtu, mimi nachoweza kusema nilaumu kwamba mimi mmoja wapo, lakini pia nitoe lawama hii kwa mamlaka za nchi zenye dhamana ya kuhakikisha Watanzania wameandaliwa kimaarifa juu ya zoezi lililoko mbele yetu. Hapa huwezi kuondoa nafasi ya serikali kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania ambao sisi kwa ujumla wetu ndio tumetoa dhamana kwa serikali kuturatibu, wana wajibu wa kutuelimisha ipasavyo juu ya zoezi linalokuja mbele. Si vema kusema tu mna kura ya maoni. Si vema kusema maadhimisho ya muungano wa taifa letu au maadhimisho ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika, tukaweka kauli mbiu pale na tukazungumza kwenye maadhimisho yale uwanja wa Taifa, inatosha. Tunataka elimu kumwambia, sikiliza Mtanzania, tulianzishiwa mchakato hapa na Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa kupata katiba mpya. Mchakato huu una utaratibu wake ambao umeelezwa bayana na sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83. Una awamu nne. Awamu ya kwanza ni kukusanya maoni, mlitoa maoni. Awamu ya pili kulikuwa kuna mabaraza yaliyosimamiwa na tume, yale ya wilaya na yale yaliyojiendesha yenyewe. Awamu ya tatu tuliliona bunge maalum. Kama hatukuwemo ndani basi tulilisikia kwenye magazeti ama tulifuatilia kwenye televisheni. Awamu ya nne sasa ni kura ya maoni. Na katika awamu zote hizi kila awamu ilikuwa inajenga katika awamu iliyopita. Kila awamu kuanzia ile ya pili ya mabaraza ilikuwa inaboresha matokeo ya hatua iliyopita. Kwa hata sasa tumemaliza bunge maalum, tunakwenda kwenye awamu ya nne. Awamu ya nne ina sura kadhaa. Moja ni awamu ya kurekebisha kwa mara ya mwisho. Mbili ni awamu ya kufanya uamuzi. Tatu ni awamu ya kusema hii kazi tumefanya kama taifa kwa muda wote si nzuri, nafikiri tuache zoezi hili tulifanye siku nyingine. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba tunapokwenda kwenye kura ya maoni hatuendi kushindanisha nani alikuwa anasapoti upande upi ama upi. Tunakwenda kuamua mustakabali wa taifa letu. Tunakwenda kusema mimi Humphrey Polepole kwenye chumba hiki cha kupiga kura niko mimi peke yangu tu. Ninaamua kwamba nchi yangu ya Tanzania iwe kama inavyopendekezwa hapa. Na ninapoamua wakati huo niwe nimejiridhisha kwamba yaliyopendekezwa humu ndani nimeyasoma, nimeyaelewa na nina uhakika ya kwamba yatatuvusha taifa letu kutoka leo na miaka mingine 50 inayokuja. Niko salama moyoni hata nikiwa nimetangulia mbele ya haki.
Vizazi na vizazi vinavyofuata baada yangu wataishi raha mustarehe. Sasa ninafanya kura ya uamuzi. Op, namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kweli. Na bahati mbaya labda wanasiasa wanachukulia rahisi rahisi sana. Labda si wote, lakini wengi wao wanachukulia rahisi rahisi sana. Ni kwenda kuweka kura yako pale, umemaliza kazi yako, tunahesabu, ninyi mmeshindwa, haya mkubaliane na sisi, ninyi mmeshinda, jamani tujipongeze, imeisha. Na kirahisi rahisi namna hiyo. Hii si sawa, si sawa kabisa. Na hili ni jambo la kuogopa. Nakupa mfano. Uingereza amezungumza hapa Kasungusia, walifanya kura ya maoni, wale wa Scotland, Uskochi walitaka kujitenga. Tangazo la kusema Scotland watakuwa na kura ya maoni tarehe 18 Septemba mwaka 2012 lilijulikana na kukubaliwa Januari mwaka 2013. Hiyo ni takriban miaka miwili kabla ya siku ya kufanya nini, ya kwenda kupiga kura. Hiyo ni Uingereza. Hiyo ni Uingereza ya leo. Hao wamemkoloni kila mtu huku duniani, unajua. Yaani wao wamekuwa watu wakorofi kabisa dunia nzima hii, wameenda kila pahala. Wamepiga hatua, ni ulimwengu wa kwanza. Wakaendelea na zoezi lao, wakaweka muda wa kupiga kampeni. Kwa tangazo kwamba tutakuwa na kura ya maoni lini, miaka miwili. Tangazo la kusema mnaanza kufanya kampeni wiki 16 kabla ya siku ya kupiga kura. Kwa lugha nyingine ni miezi miwili kamili kabla ya siku ya kupiga kura. Tume ya uchaguzi ya kule Uingereza wakasema, Scotland kule wakasema tutawapa wiki 10. Wiki 10 kwa maana ya unakuwa na mwezi mmoja kamili. Hapana, ni zaidi. Wiki 16, ni zaidi zaidi.
Zaidi. Maana wiki nne zile.
Ni wiki 4. Kwa una miezi 4 ndio, wiki 16 kabla mnapiga kampeni watu waelewe.
Inakuwa na miezi minne pale.
Sasa tume ilitoa wiki 10. Wakasema hapana, ongeza wiki zingine 6 ili Waingereza hawa wanaishi Uskochi waweze kusikiliza hoja za kila upande, kuzichambua na kujua nini msingi wa hoja hizi na kama zina maslahi kwa maisha yetu sisi kama Waskochi ndani ya Uingereza au nje ya Uingereza. Wiki 16. Na wakaenda hivyo wakafanya zoezi lao, limefanikiwa sana. Sisi wote ni mashahidi. Sasa ukija hapa nyumbani, tangazo la kusema tutakuwa na kura ya maoni lilitoka mwezi Oktoba. Mpaka mwezi wa 4 ni miezi kama 7 hivi. Haya, labda sawa, wao walikuwa miaka miwili, sisi miezi 7. Kwa maana yake sisi tumejitutumua kwelikweli kwamba tuna uwezo, tuna rasilimali, tumeweka kila kitu sawa sawa, kitu ambacho sina uhakika. Kampeni sisi ni mwezi mmoja, yani ni wiki 4, ni mwezi mmoja tu. Lakini haikuishia hapo, limekuja pia swali la kura ya maoni. Hivi niulize nyinyi mnaoangalia TV saa hizi, ni wangapi mlikuwa mnajua swali la kura ya maoni limeshatolewa? Unajua watu wengi wengi hawaijui sheria hii. Nazungumzia wasomi, hawajaiona sheria hii. Haya matangazo haya yanatolewa, hizi oda huwa haziko kwa ajili ya matumizi ya watu wa kawaida, lakini tume wameshanawa mikono, wamefuata sheria ilivyosema na wameshatutangazia swali. Swali linasema, je, unaunga mkono katiba inayopendekezwa? Sidhani kama swali liko kwa Kiswahili, kwa sababu oda ipo kwa Kiingereza.
Iwo kwa Kiingereza.
Mtanzania gani anazungumza Kiingereza? Mimi nimeanza kusoma Kiingereza cha mango, egg, banana darasa la 3, na mimi nilibahatika darasa la 3. Asilimia kubwa ya Watanzania hawa wanaishi vijijini, hii mango banana bado ni tatizo. Mimi ni Mtanzania na ninafahamu hiyo ni changamoto yetu. Tunajitahidi kutoka huko, lakini hiyo ni changamoto yetu. Unaweka swali, do you approve the proposed constitution? Unataka hiyo taarifa aisome balozi wa Uingereza Ama unataka hiyo taarifa ifike Vidunda kule Kilosa? Unajua Vidunda ndio ni mahali nimepapenda, ni mahali si mbali sana, lakini ni sehemu huwezi kufika kirahisi. Swali hilo watalijua lini? Na je, unasema unaunga mkono katiba inayopendekezwa, hata kama umesema kwa Kiingereza, hiyo katiba inayopendekezwa umeipeleka lini kwa hao Watanzania wakaisoma? Na ukumbuke katiba sio kitabu cha hadithi kwamba ni alfu lela ulela. Sasa unasikia jini linameza mji mzima, halafu mtu akatokea kwenye kitovu akakimbia. Unanielewa? Yaani unapenda kuendelea kusoma kwa sababu unajua sasa alipotoka kwenye kitovu alifikaje chini. Unapenda kuendelea kusoma. Katiba haiko hivyo. Katiba wala haifurahishi kuisoma, wala haikufanyi usome kifungu kinachofuata, na kifungu cha kwanza kinaweza kisikufanye uende kifungu cha pili. Achilia hilo basi, useme wasome ama wasomeshwe, wajadiliane, waulize maswali. Huo muda ni lini umewapatia hao Watanzania ambao unataka waende wakafanye uamuzi? Sasa sheria ilisema kwamba bwana, baada tumeichapa hii kwenye gazeti la serikali katiba inayopendekezwa, tume itoe elimu kwa muda wa siku 60, na huo ulikuwa ni wajibu elekezo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu. Yaani hii ilitakiwa tume iwe kila siku, kama unavyowaona watu wa kituo cha msaada wa kisheria na haki za binadamu wanavyohangaika huku na huku. Hiyo ilipaswa kuwa Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi inatoa elimu. Uliwahi kuwaona tume hata kwa bahati mbaya mtaani kwenu? Mimi sijui, lakini mliwahi kuwaona tume? Sidhani. Na kama wamewahi kufika huko basi mnisamee, mimi labda naishi mbali na mji. Lini tume wametufundisha kuhusu katiba inayopendekezwa, kutuandaa sisi kimaarifa kuwa tayari kwenda kufanya uamuzi juu ya mustakabali wa taifa letu? Hilo halijafanyika. Lakini tume hii ina jukumu lingine la msingi, kutuandikisha sisi wapiga kura wapya na kuboresha daftari la wapiga kura wale ambao wako, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamehama maeneo na vitu kama hivyo. Zoezi hilo ndio muhimu kabisa, na bahati nzuri kipindi hiki tunafanya zoezi hili kwa kutumia teknolojia mpya, mfumo mpya. Hatuandiki kwenye daftari na kupewa kitambulisho kwa ile mashine unaweka inakuchomea karatasi yako unapewa kama mara zote. Kipindi hiki ni mitambo ya kompyuta, kwa kitaalamu wanasema biometric voter registration, BVR hizi, kwamba tutachukua taarifa zako za kibiometric hapo, sijui ni alama za vidole, sijui na picha na vitu kama hivyo, na tunatakiwa tuandaliwe maana yake nini kufanya jambo hilo, na tofauti na ile ya mwanzoni ni nini. Je, unajua katika jamii yote huwezi kukosa watu wajanja wajanja wale, unajua wana akili zile. Unajua kuna akili nzuri na kuna akili mbaya. Wako watu wenye akili mbaya ambao wanaweza kuona hii pia ni ujasiriamali mwingine. Unaweza bwana, unaweza kukimbia huku na huku ukajiandikisha. Tuanze ukaanzie kwanza ukajiandikishe Paje. Ukimaliza Paje unakuja Tegeta, alafu ukajiandikishe kwenu Mbagala. Sasa sijui anawezaje kukimbia kote huku kujiandikisha na kupiga kura, mimi binafsi sijui. Hawa tuwaelimishe, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu, kwamba kwa kutumia mfumo huu mpya kujiandikisha, bwana, jiandikishe sehemu moja unayotoka, kwa sababu kama umeanza kujiandikisha Paje, kwa sababu watu ujue chaguzi za Zanzibar huwa wanalaumu sana kwamba watu wa bara wanaenda kusaidia kura kule. Nikisema kusaidia kura si mnanielewa, lakini sisi hatutakagi kuamini mambo hayo. Sasa umeenda kusaidia kura kule ukajiandikisha, halafu ukarudi Tegeta ukataka kusaidia hapo pia, halafu unarudi kwenu Mbagala. Kwenye BVR ukijiandikisha hivyo inakuchukua taarifa zako, lakini mwisho inafuta zile za mbele, inabakisha ile ya kwanza. Sasa unaweza ukajikuta umesaidia kazi sawa, halafu tunakuja kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo sasa wewe unataka umchague mbunge wako kule Mbagala na upige kura yako ya rais na ya diwani kule Mbagala. Una kitambulisho kweli, hukumbuki mambo uliyoyafanya kipindi unataka kusaidia kazi. Sasa unakwenda pale unataka kupiga kura, anakuangalia kitambulisho namna hii, tunabofya kidogo tujue taarifa zako, anakwambia we mbona umetoka Paje, ukufanya maboresho ya taarifa?
Natoka paje mimi? Mimi nakaa hapa kila siku, kila siku niko hapa. Unaanza kulalamika lalamika pale, lakini kidogo unajua binadamu ana kumbukumbu, unakumbuka oho, mambo ya kusaidia kazi haya. Sasa tutakusaidiaje katika mazingira hayo? Huyo Mtanzania ana haki ya kuelimishwa kwamba sikiliza, una akili zako za kuchora chora, lakini kwenye hii teknolojia mpya tunakuomba tunza akili zako, jisajili unapostahili kuwepo. Hii elimu imetolewa? Haijatolewa? Sasa angalia, sheria pia inasema kwenye kifungu cha 5 ambacho kinatoa wajibu wa tume kutoa elimu, pia kinasema tume ikiona elimu ile imetoa lakini wengine watusaidie, inaweza kuruhusu asasi za kiraia kutoa elimu. Kwa inasema siku 60 kabla ya siku ya kupiga kura. Sasa siku 60 ukizijumlisha jumlisha hapo utafika tarehe 1 Machi, asasi za kiraia wanaweza kuanza kutoa elimu. Lakini je, tarehe 1 Machi na leo ni tarehe 30 mwezi Januari, imebaki siku moja kwenda mwezi unaofuata. Mwezi unaofuata una siku 28 tu. Kwa hiyo 28 jumlisha 1 ni siku 29. Kwa siku 29 ndio zimebakia asasi za kiraia zianze kutoa elimu ambayo hata tume yenyewe haijaanza kuitoa. Sasa unajua duniani kote huwa tunatoa elimu ya mpiga kura kwa mpiga kura mtarajiwa, mtu ambaye tunataka tumwandae kisaikolojia, kimaarifa, aweze kujua anakwenda kufanya uamuzi sahihi. Sasa nauliza, ndani ya siku 29 tunaweza kuwaandikisha Watanzania? Juzi bungeni nimesikia 26, wengine wamesema 28. Mimi nasema Watanzania wasiopungua milioni 20. Lakini pia nimesikia wanasema bungeni tume itaanza kusajili watu, kuandikisha na kuboresha daftari tarehe 15 16 Februari. Kwa wala hatuanzi leo hapa ITV, wataanza tarehe 15 16. Kwa kuanza siku ya kuandikisha watu zitakuwa zimesalia siku chini ya 15. Je, chini ya siku 15 tutakuwa tumeshapata kuwaandikisha watu vya kutosha, sasa tuanze kuwapa elimu? Halafu sheria pia nafikiri wenzangu wataeleza vizuri, ina mapungufu. Kuna muda wa kampeni. Sisi tumesema wiki 4, tofauti na Waingereza wiki 16. Sisi ni Watanzania, tunafanya mambo yetu kama Watanzania. Mimi nakubaliana na hilo. Lakini je, tutapiga kampeni wakati tunatoa elimu? Hivi kweli tunaweza tukavumilia mwanamuziki mkubwa kabisa wa Tanzania, wako wawili watatu hivi, wamekodishwa na kambi ya upande mmojawapo, ipo katika uwanja wa mpira wa shule ya msingi ya Kijitonyama, halafu pale darasani kuna Legal and Human Rights Center wanatoa mafunzo kwa wananchi juu ya kuielewa katiba inayopendekezwa. Naomba unisaidie, darasa litakwenda hapo?
Hakuna.
Hakuna darasa. Kwa hiyo tunataka kujua, je, huu muda wa kampeni na muda wa elimu ni tofauti? Kwa sababu kimsingi na vema na haki, muda huu unatakiwa uwe tofauti, ili mtu aelimishwe, ajae maarifa hayo. Halafu wakati wa kampeni ndio Waingereza walisema tunataka tuwaandae hawa Waingereza wa Scotch waweze kuelewa arguments. Unajua wanatumia neno arguments, yani hoja na sababu za huku, hoja na sababu za huku. Unaweza ukawa unashehenesha maarifa na kichwa chako hoja na sababu, wakati Diamond anapiga kwenye uwanja wa mpira kwenye shule ambayo darasani unafundishwa. Haiwezekani. Kwa tukisema tuende kwenye ratiba tu, tuseme twende, tuseme siku 30 za kampeni, siku 60 ambazo zimeandikwa ni elimu, ni siku 90. Labda tuanze leo na ishapungua siku moja. Leo hii ndio tutafika kura ya maoni kule, tunaipiga tarehe 30 Aprili. Lakini leo hii tunapaswa tushashika kadi zetu za kupiga kura. Kadi hizo leo hatuna. Sio tu kadi hatuna, katiba inayopendekezwa hii wananchi wa Tanzania hawana. Wako wale watu wakorofi wakorofi kama mimi, kina Sungusia, dada Anna Henga, wanaopenda kusoma, wanaisoma hii, wanaisoma hii, wanaisoma, wanasema hivi maamuzi hao walifikia wapi? Kuna tovuti ya bunge maalum, tunakimbia kule kwenye tovuti, tunataka kuangalia hivi discussion, mjadala kwenye kamati ulikuwaje kuhusu eneo la Mipaka, alama, lugha na tunu za taifa. Tuna maripoti ya kamati tunayateremsha pale, alafu tunaangalia mjadala, tunasema huu uamuzi ulikuwa sahihi wa bunge maalum kwenye katiba inayopendekezwa. Taarifa hizo leo hii hakuna. Ile mlisema tume ya Warioba ilikuwa ina majanga kuliko yote, ambao nafikiri wale wana bahati mbaya kweli watu wale. Basi tusome na taarifa zao pia, hakuna. Nyinyi mnataka nini? Ni kitu gani tunaenda kupiga kura tarehe 30 Aprili? Na hapa niseme kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa kwa viongozi wetu, sisi ni vijana wenu. Kama Mungu ni mwaminifu, sisi tutaishi zaidi kuliko ninyi. Kama leo hii mnatupeleka peleka namna hii, mnapanda mbegu ndani yetu. Msidhani siku mmetangulia mbele ya haki tutafanya tofauti na ninyi. Kama leo hii hamjaanza kutuandaa kuwa na nidhamu ya mambo tunayokubaliana, tutavuruga nchi hii miaka. Unajua utakuwa na amani leo, lakini hii mbegu tunapanda, mbegu ya kutofuata utaratibu, mbegu ya kulipua lipua, mbegu ya kusema sisi tumejipanga itawezekana tu. Na sisi tunaongea na watu hawa hawa. Unajua uzuri Tanzania ni watu tuna udugu. Kwa mimi na wafahamu watu wa Ligo, na wafahamu watu wa tume ya uchaguzi. Yaani kama marafiki tunapanda daladala pamoja. Ukizungumza wanasema hili jambo kwetu sisi gumu, na tumeshasema jambo hili gumu, haiwezekani. Yaani kama ni kuandikisha watu, na niseme mimi kwa uzoefu, namshukuru Mungu nilikuwa tume, miezi isipungue miwili, kiubishi ubishi. Kama wanaanza katikati kuelekea mwishoni mwezi wa pili, watamaliza mwezi wa 4 mwishoni. Kama ni mwezi wa 4 mwishoni, elimu ni miezi miwili, ni wa 5 na wa 6. Kampeni ni mwezi wa 7. Kura ya maoni ni siku yoyote watakayopenda, hata ikiwa tarehe 1 mwezi wa 8, lakini hiyo ni mwezi wa 8 ndio utasema sasa kweli tunafanya zoezi hili angalau angalau. Lakini mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ikifika mwezi wa 8 tuna kura ya maoni, hatuna ubavu sisi wa kufanya tena uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwezi wa 10. Nimalizie kwa kusema hiyo ndiyo ilikuwa hekima ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliiona, akawaambia watu wa TCD, na ama walimuomba, unajua wama walimuomba ama alivipi, yeye ndo alionana nao, wakajadiliana, wakakubaliana mambo yale makubwa mawili yakigawanyika yanafika kama 7 hivi. Kura ya maoni iende 2016 ili tuvuke salama 2015, turekebishe katiba ya mwaka 77 ili ituvushe kwa mambo yale huwa tunabishana mara zote kama vyama vya siasa. Ugombea urais ushindi 50% na zaidi. Matokeo ya urais tuyadai mahakamani. Mgombea huru aruhusiwe. Halafu na tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio nongwa yetu. Sasa bunge maalum na ule mhemko wa kupitisha katiba inayopendekezwa wakiwa wamewabagua na kuwatenga, wala hawakuwakumbuka wenzao waliotoka. Sikiliza, mchungaji mwema hata mbuzi wakipigana wakakimbia nje atawarudisha wale wakae ndani mpaka tumetulia sawa sawa. Hilo kwenye bunge maalum alikufanyika. Hawa hekima ikasema kura ya maoni 2016. Lakini kuna viongozi wengine wa serikali wana hekima kuliko Mheshimiwa Rais, wana hekima kuliko vyama vyote vya siasa. Wakasema kura ya maoni mwaka huu huu. Kwa nini isiwezekane? Imewezekana, imewezekana.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo inakuja. Sasa unajua hata rais ni mtu mmoja, hata kama ana mapenzi mema na jambo hili, rais mwenye kupenda demokrasia anasikiliza mawazo ya watu wale wanamsaidia. Kwa tunafanya 2015 tarehe 30 Aprili kwa kupelekana pelekana hivi. Hii sio vema na haki kabisa. Taarifa zimefichwa, haziko, Watanzania hawajui. Mimi ninamtolea mfano bibi yangu mimi anaitwa Bibi Nundu. Bibi Nundu hajui kusoma wala kuandika na ninampenda sana. Na hivi niko njiani nipige safari angalau nimpitishe sura chache za katiba inayopendekezwa angalau ajue jambo fulani.
Mimi mtoto wake nakaa Dar es Salaam, sijapata katiba inayopendekezwa. Wazazi wangu mimi hawana katiba inayopendekezwa. Wewe mtazamaji, wazazi wako wana katiba inayopendekezwa, halafu unajipeleka mbele mbele tu hivi, nataka kupiga kura. Unapiga kura, unajua unachopigia kura? Haya mambo bwana, sawa, lakini hawa watu wazima leo wanatupeleka hivi, na wao wana watoto. Wana watoto ambao siku sisi tunapelekwa pelekwa hivi kukubali kitu tusichokijua, wajue nchi yetu ni kama basi, na ni basi hilo tu tunasafiria, watoto wa mwenye nacho na asiye nacho. Likipata pancha mbele na ni usiku na hakuna mahali pa kujihifadhi, tutakuwa wote. Kama mna hekima na busara, kwa nini mtufikishe hapo? Mimi naomba niishie hapo kwanza.
Sawa sawa. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Bwana Humphrey Polepole, yeye ni mdau wa maendeleo. Nafikiri hapa kuna cha kujadili zaidi, ni kutafakari tu na ukweli huo kwamba kuna mengi ya kufanywa ambayo katika nchi zilizoendelea wamefanya kwa muda mrefu, lakini nchi hii inayoendelea ya daraja la tatu ya basi moja, watu wengi wanashuka na kupanda hilo hilo. Kwa kweli ni swala la kufikiria, na zaidi kwa viongozi wetu kwamba watafakari haya ambayo yanasemwa, kama kweli wanaona ni usahihi kuendelea na hizo fikra kwamba muda unatosha. Mtanzania wa leo hajui lolote. Mimi siku zote huwa nasema wakati wa makabrasha ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba nilipata yote. Kuna randama mle, kuna muktasari mle, kuna bango kitita mle. Kwa kweli nilipata yote. Na mpaka hata rasimu ile ya kwanza na ya pili, vyote hivi nilivipata. Lakini vinavyotajwa hivi sasa ambavyo ndivyo kwa kweli, pamoja na kwamba tunaendesha vipindi, lakini tunapaswa kuwa navyo ili kuweza kusema chochote. Hatuna hata kimoja, na tunatafuta kweli. Tunapoingia kwenye mitandao huko tunakutana na vingine kama sivyo ndivyo. Sasa ni mashaka kweli viongozi labda watafakari hilo. Baada ya kumsikia Bwana Humphrey Polepole, nije kwako Anna Henga. Umemsikia Humphrey Polepole na hali kadhalika awali ulimsikia Bwana Sungusia. Kwako labda tuone, mimi ningependa sana tujue, maana hali yenyewe ndio hiyo, na viongozi tunasikia hata huko katika bunge linaloendelea bado wanasisitiza ya kwamba mipango iko kama ilivyo, kwa maelezo kwamba na wao wameelezwa kwamba inawezekana ikaendelea hivyo. Sasa labda kwako tu, kwa kuwa wewe ni afisa katiba, katika upande wa sheria watu siku zote tunafikia mahali sasa tufanyeje? Hilo ndio kubwa sana ambalo Mtanzania angependa sasa tujue, kama hali ndio hiyo, viongozi wanasema tunaendelea, muda unatosha, kumbe hali halisi sio hiyo, tufanyeje?
Asante. Nashukuru sana, nashukuru kwa nafasi hii ya na mimi pia kuweza kueleza mawazo yangu katika swala hili. Kwanza kabisa kabla sijajibu tufanyeje, kwanza nijazie pale kwa Harold Sungusia kwenye sheria inasemaje, na baadaye nitajazia pia mapungufu, alafu baadaye nitamalizia kusema tufanyeje sasa katika hali kama hii.
Yeah. Yeah.
Sheria ya kura ya maoni inasemaje? Kwa mfano upigwaji kura wake kwa mfano. Upigaji wa kura ya maoni inabidi tu tuseme kwa sababu watakapolazimisha tutajua tunafanyaje, Watanzania wafahamu kinachoendelea.